Na maandiko yanasema, hebu tusome kitabu cha Waefeso, angalia Waefeso 1 fungu la 17. Waefeso 1 fungu la 17. Msomaji wetu unaweza ukatusomea ama hapa umepata hapo? Inasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Yaani hivi, ili ufanane na Yesu, Mungu anakupa vipawa viwili. Kwanza anakupa roho wa hekima. Bwana asifiwe sana. Pili, anakupa roho wa ufunuo. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe haukuwa Calvary Yesu alipokufa, haukuwa Israel Yesu alipokufa, uko hapa panaitwa Nairobi Mbagathi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ninakupa tena upya roho wa hekima kumjua Kristo, roho wa ufunuo, yaani kufunulia ujue Kristo anafanana namna gani. Alafu anasema macho ya moyo wako, macho ya moyo wako yatiwe nuru. Bwana asifiwe. Ninashangaa mnasema macho ya moyo ni nini? Hebu funga macho, funga macho. Umefunga macho yako? Haya, funga, nenda kwako. Umefika kwako. Unaona TV yako? Si ndio ile? Haya, funga tena. Umefunga? Umefunga? Haya, nenda parliament. Umeenda parliament. Nenda parliament ya Kenya. Umefika hapo? Haya, unaona Gachagua? Si mnamuona? Na hujawahi kumsalimu. Unaona? Na ukifunga tu macho na macho yanafanya nini? Yanaona. Unaona hivyo? Hiyo sehemu ambayo inaona hiyo inaitwa macho ya nini? Ya moyo. Bwana asifiwe. Haya, funga tena. Umefunga vizuri. Mnaona Atwoli. Wewe ndio yule hapa mnasema shame. Unaona hivyo? Na hujawahi kumsalimu. Funga tena. Umefunga. Mnaona Martha Karua. Wewe. Bwana asifiwe. Haya, funga tena mwimbaji, funga tena. Umefunga vizuri. Mnaona Raila Amolo Odinga. Obvious. Na hapo hapo amekaa hapo bila kulipa rent. Mmefunga tena. Haya, fungeni. Mnaona Matiang'i. Na hamjawahi kumsalimu. But he is in your heart. Haya, funga mara ya mwisho. Mmefunga. Mnaona Yesu. Hakuna? Hamna? Hamna. Ako wapi? Unaona kuna kitu ambacho kinaitwa Christian Religious What? Education. CRE. Have you ever seen a successful CRE teacher in Kenya? Si wanafunzi wana A kwa CRE na ni wezi. Si lawyers wana A kwa CRE and they are corrupt. Na wewe una CRE na unaiba zaka na sadaka. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, sisi ni wanaume na wanawake wa kuhurumiwa. Hatuna Yesu, hatumjui, tunadai kumjua, Tujue anafanana namna gani. Tuna mabwana wa kisiasa mioyoni mwetu, tuna mabwana wa kijamii mioyoni mwetu. Mungu wetu, tuhurumie. Hurumia huyu mama, hurumia huyu mzee, hurumia huyu kijana, na umfunue tena Kristo upya. Macho ya mioyo yetu yaone Kristo ambaye ni wimbo wetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. You see, my dear brothers and sisters, it is possible for you to claim to be an Adventist, a Christian, minus Christ. Unaona, unafunga macho unaona TV rahisi, ndio? Unafunga macho unaona nani? Gachagua, rahisi. Unafunga macho unaona Matiang'i, rahisi. Lakini ukifunga macho nothing comes. About who? About Jesus Christ. Nothing comes. Sasa unaimba nini? Hata mwezi nitamjua, nitamjua, nikimwona nini? Uso uso, nitamjua. Ama aje hapa aseme Ellen White aliona, Ellen White aliona, Ellen White aliona, Ellen White aliona. Na yeye anaona. Muulize na wewe mbona hauoni? Muulize jirani, mbona hauoni? Mbona una Raila moyoni? No wonder, no wonder. Nimeona hapa kwaya ya hii inaitwa kwaya gani hii? Hakuna wanaume wa kutosha, kwa sababu na katika mioyo yao Raila na nani? Atioli na nani? Na nani mwingine? Na youth nao wana Chelsea na Man U. Unaona hivyo? Chelsea ndio iko kwa akili. Sasa anakuja hapa kudanganya Yesu, Yesu. Na nani ako kwa moyo? Haya, kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo. Nimepata Ufunuo. Yesu huyo anakaa namna gani? Anafananaje? How does he look like? Kitabu cha Ufunuo 1. Nataka tusome kuanzia fungu la 12. Inasema hivi: nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufunga mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kama kwamba imefanikishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kiume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipofanya namna gani kanisa, nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni nini? Kwanza na wa mwisho, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anakwambia ninafanana namna hii.
Chake vizuri. Kichwa chake kina nywele nyeupe kama sufu, nywele nyeupe kama theluji. Angalia nywele ya jirani yako, ni rangi gani? Ni rangi gani? Nyeusi, nyeusi. Haya, ile ambayo wamama wanatamani mpaka wananunua na kuweka kwa vichwa, ni rangi gani? Ile rangi gani? Blue, nyingine red, nyingine nyingine. Haya, hii ambayo mtu anachukua inakaa kama mingi ya jogoo ya Waluhya. Hii ambayo inakaa kama kamasi, hiyo ni rangi gani hiyo? Hata unapata amenyanya na anaona anafanana vizuri sana. Bwana asifiwe. Yesu ana kichwa maalum. Bwana asifiwe sana. Praise God. Sasa unapo tufanane nawe Yesu, tufanane nawe Yesu, tufanane nawe Yesu, moyoni mwetu ingia. The head is better. Haifanani na nyingine yoyote. That is why he is special in Jesus' name. Halafu anasema Yesu ana uso kama jua. Angalia wa jirani yako, wa jirani yako ni rangi gani? Angalia jirani. Ni rangi gani? Amejipaka ni rangi gani? Kuna Mkisii alinitukana shule akasema, "Oh Mkamba, wewe ni mweusi bwana." Hapo ukiangalia ndani ya maziwa yanagandamana. Very dark. But Jesus has a better face in Jesus' name. Mke wangu aliyesema, my husband, ukitaka uwe mzuri, uso wako uwe mzuri, uchukue mafuta yanaitwa sodoso, sijui sodoso, sodoso. Ni sodoso ama huo? Sodoso, ninajipaka na ningali tu hivi. But Jesus has a better face in Jesus' name. Bwana asifiwe sana. Sasa wamama mnang'ang'ana, unajipaka, unajibadilisha, hata wewe unaonekana mzungu, hata si mzungu. Mwafrika si Mwafrika. Hapa unasema basi yeye ana uso kama wa nini kanisa? Kama wa jua. Bwana asifiwe sana. Sasa tu jua la moyoni mwangu unaona hivyo? Yaani yeye ni jua, uso wake ni kama jua. Bwana asifiwe sana. Haya, anasema ana macho ya mwale wa moto, mwale wa moto. Angalia ya jirani yako inakaaje? Mengine ni malaghai tu ya wizi wa zaka na sadaka. Angalia hapo. Mengine ni ya kutongoza, akikuangalia kama kupigia dini na ni kwa ya mema. Uliza jirani, una macho gani? Macho ya aina gani? Angalia macho yako. Tuombe tena. Baba yetu wa mbinguni, mtume malaika wa Patmos amfunue Yesu upya. Hiki kichwa cha Yesu kielewe. Uso wa Yesu uwe imara ndani yetu. Haya macho ya Kristo, macho ya mwali wa moto, tunaomba Kristo tupatie hayo macho. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Yesu Kristo ana sehemu hii, sehemu hii, sehemu hii inaitwa kifua. Sawa sawa, inaitwa kifua. Mnahitaji kifua kwa Kiluo? Kwa Kiluo mnahitaji kifua? Do? Mnahitaji kifua kwa Kikisii? Kifua? Kifua. Kwa Kikuyu mnahitaji? Nyinyi hamna hiyo. Kebo?
Efulie? Efilifu. Praise God. Sasa kuna aina mbili za kifua, sawa sawa. Kuna kifua cha kina mama ambacho kimetutumuka, sawa sawa, na kuna kifua cha wanaume ambacho kimefanya namna gani? Cha ndani kwa ndani, kisimfusi. Bwana asifiwe sana. Niulize, kifua gani kizuri? Eh? Which one is the best one? Which one is the best? Na mama, si ndio? Na ndio maana Ephesians inasema put on the breastplate of what? Righteousness. I said put on the chest plate. Inasema put on what? The breastplate of what? Na ukiangalia tu wamama hapa, you see how a musician ought to be. Utajua how a musician ought to be committed. How a musician ought to be focused. How a musician ought to be attractive. Hii sehemu sisi wanaume tunawatisha tu kucheza mimi nitakutwanga. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani, heshimu kina mama, waheshimu. Wamebeba Yesu hapa, wamebeba Yesu hapa. Ambia kina mama, jiheshimuni kina mama, jiheshimuni sana. Mwambie jiheshimuni kina mama. Mmebeba Yesu hapa. Nani anakushikashika bila ruhusa? Tuombe tena. Father in heaven, the breastplate of righteousness, give us grace to put it on. Bless this musician, this singer, to see you clearly, to glorify you in a world that is perishing, is our prayer in Jesus' name. Yesu ana vazi, na maandiko yanasema vazi lake linatoka juu hadi wapi? Chini. Linafunika uchi wako na uchi wangu. And that is why we say musicians should dress properly in Jesus' name. Hapana vaa nguo ambayo inakaza mwendo mbinguni. Kila siku inapanda nini? Inaomba kifanya namna gani? Bwana uniongoze. Uniongoze wapi? Na alafu unasema my dress my what? Dress properly in Jesus' name. Hapana kaa kama shairi la taribia. Yaani mtu akigongea tena jina la nani na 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 sa jina la nje sa sa na. Ambia jirani vaa vizuri. Unaona utafanya pasta kumezee mate. Sasa ni vinono vimeandaliwa shini na pasta ameangalia hapa. Hii shairi la na sa. Unamuua, uliza jirani umeua wangapi? Uliza yule mama, mama umeua wangapi? You dress well. So that when you sing, we see the song in your character in Jesus' name. Pana watu wengi kumepwaya pwaya, kumepwaya pwaya, unaenda chini. Dress well in Jesus' name. Hawa anasema Yesu ana kinywa, na maandiko anasema kinywa chake upanga mkali. Na upanga mkali ni neno la nani kanisa? La Mungu. Kanisa ambalo linaimba maandiko matakatifu.